Miradi mikubwa miwili ambayo nimeiona na kamati imependekeza kwamba hii maamuzi yake yafanyike kwa haraka ni mradi wa kiwanja cha mpira na stendi, kwa sababu hivi vinaingiza pesa. Vikikamilika, manispaa itapata mapato kupitia miradi hii miwili. Na maelekezo yangu ya mwisho, ambapo tutakuja sasa kuanza kazi rasmi, tutaelekezana kwamba tufanye kwa kasi zaidi, na inapendekezwa kwamba mradi wa stendi utachukua miezi 6 na mradi huu uchukue miezi 8, na nguvu nyingi zielekezwe katika miradi hii ikamilike kwa haraka zaidi. Kwa hiyo yale ambayo yalikuwa yanaonekana kama ni changamoto, tutakapokuja kuelekezana tutataka nguvu ya pamoja, wataalamu wote tutawapa maelekezo nani na nani, na wale ambao wako katika maeneo mengine ndani ya manispaa kuwarejesha hapa ili waweze kusimamia kwa karibu, washirikiane na mkandarasi, maana tunatumia force account, lakini tumeongezea uwezo wa wataalamu fulani waweze kufanya naye kazi kwa karibu zaidi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimeridhika kwamba hatua mliofikia ilikuwa kubwa na nia ya Mheshimiwa Waziri ilikuwa nzuri ili kujiridhisha. Na mimi nasema kwamba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri alinipa kazi hiyo, nimejiridhisha na niko tayari wakati wote wiki ijayo kuridhia muendelee na kazi, lakini msianze mpaka nitakapowapa kwa maandishi. Nitawapa kwa maandishi kwamba nini na nini na nini kifanyike. Alafu baada ya kuwaeleza hivyo, mtakaa kwa pamoja mfanye kazi kwa mshikamano na muaminiane mnapopeana majukumu haya. Mtu kapewa jukumu hili, muaminiane. Tunajenga nyumba moja. Wataalamu wote mshauri kitaalamu. Msimamie. Na mimi nataka tujivunie kwamba miradi hii kwa kweli inajengwa kwa force account, lakini kwa majengo toka la utawala na haya yote hata sijaamini hata kidogo. Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa.